Mimi nataka nisikize ground hapa Ogembo, ndio nijue my cousins wanasema nini, si ndio? Si ni mzuri familia kujuliana hali? You are my cousins, I would like to know kama vile mimi nasema nyinyi muko wapi hapa Ogembo. Makuzo wa Riggy G wanasemaje? Ate makuzo wa Riggy G wanasemaje? Kabisa. Haya, wacha nisikie kwa sauti ya juu. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba alisema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwake, Kisii ni ya mama yake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin? Nimefika sijafika? Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Riggy G atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Meru, hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Riggy G amefika hajafika? Wewe Arati utadu, utadu, utadu. Mimi nauliza wewe Simba Arati ulichaguliwa na watu ya Kisii, mbona unapangia ndugu yako mabaya? Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikiwemo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii. Siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Bagusi, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Wewe umepewa pesa na Kasongo, kichwa imeharibika, si ndio? Aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Simba akuwe one term, one term, one term? Juzi nimepitia Bomet, hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego, na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi, hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5, tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia, tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5, alafu tutaambia Wakipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto.
One time, one time,
Yes,
one time,
Kwanza Sema one time.
one time. Kasongo one time. Sema ukweli, one time. Wewe muuaji, one time. Wewe rising up now, one time. Can't ignore our voices, one time. Justice must prevail,
Harambee!
One time, one time.
Abanto baminto mwamogusii mbura momaete nkorigi tore egento tokorigi komo bamura bonsi buna bara nachire sobo lero bachire gotokwani iga viongozi, kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa na tunaenda kwa mkutano huko Kenyenya. Hapa kuna mzee mwingine rafiki yangu ambaye anaitwa Olympic ambaye tunakuwa na yeye na viongozi wengine ni professional, I mean, principals wasalimie ili tuende Kenyenya, kwa sababu tukifika Kenyenya tutakuwa na rally okoro kwa Obadia Barongo obeire naintwe okombwatisi sana nonye karwete rogoro bora itombati ore nerega noyonde naro okoro Gloria Orwoba Sakari Onduso Olimp Makumba Abdalla Matoke.
Paradiso una nawatebia hapa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, pia niko na
Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu, kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka. Na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo, sisi hatuwezi kukubali. Na kunyamaza, tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza, na tutaucheza sawa sawa. Wajiheshimu, wafanye siasa yao kwa heshima na wakae na heshima kwa wengine. We chose democracy, we chose multi-party democracy, which means every party, kila chama, hata yangu mimi mwenyewe, hata ya rais na ya wengine, wako na haki kwenda mahali popote Kenya hii kuzungumza na wananchi. Lakini kwenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by election za ile Nyamira, mjumbe moja kutoka hapa wa UDA eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome, tumalizie hapo, kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele, kama hayo ndiyo maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa sawa. We will not accept. I will not be intimidated at home. I will not be. And this nonsense must come to an end. Upuzi kabisa waje. Hakuna mtu, mimi wacha niwaulize hapa kuziba mitoti kamba boli. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko? Nimetuma watu kwenda kwingine kuingilia mambo ya wengine? Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Eti unajaribu kunitisha hapa, kututisha hapa, to intimidate.
Inakaribia kama maovu ya Kenya. Mkikumbuka Dr. Besigye alitekwa nyara akiwa Nairobi, akapelekwa kwao na kuwekwa baroni. Sisi tunapambana na maovu hapa Jumuiya ya East Africa na hapa Kenya, na tunaambia Kasongo na wenzake hatutawakubali kufanya Kenya iwe nchi ya utawala wa kimabavu. Jioni hii tunamwambia sisi sote tumekubaliana, mmoja wetu apeperusha, na ikiwa ni Dr. Fred, ikiwa ni mwingine vile vile, lakini tumefurahia zaidi sababu mshampeana Dr. Matiang'i awe omogambi wa Abagusii. Ametosha hajatosha? Ametosha hajatosha? Hata sisi tunasema tumetosha. Nikimalizia, mkumbuke ya kwamba ndivyo Kasongo awe one term. Weka kura yako vizuri, na kama hujachukua, uwe kijana, uwe mama, uwe baba, chukua kura zote. Tutapiga kura, tutazilinda, na ndivyo tuweze kufanya Kasongo one. Tukisema Kasongo ni Kasongo na wafuasi wake wote. Kasongo ametaabisha mambo ya matibabu, ametaabisha elimu yetu, haki za kibinadamu, mauaji imekuwa ya kiholela, imekuwa ni kawaida. Aende asiende? Aende asiende? Onyesheni one term, one term, one term, one term. Sasa kabla ya kupeana hii mic, huu mrembo wako karibu na mimi mnamuona, anaitwa Asha Bashir. Yeye ndiye Secretary General au katibu mkuu kwa chama ile naongoza, inaitwa People's Liberation Party. Wewe kama ni Gen Z, hii ndiyo nyumba ya Gen Z. Na nikuambie, chama yangu ilikuwa inaitwa NARC Kenya, tukabadilisha jina, sasa ndiyo People's Liberation Party. Rangi ni ya purple. Nikisema PLP ambayo ni kifupi, Useme tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Tungependa kujikomboa sote, na daktari akinikubali au tawa introduce hawa dada zangu, si wa chama yangu lakini ni dada zangu. Huyu anaitwa Bridget. Bridget, wapigie mkono. Unatafuta kiti gani? Anatafuta women rep hapa Kisii. Tuko pia na mama miradi, unajificha aje wewe? Millicent Omanga. Naye anasema hapa ni nyumbani, pengine Fred atampatia. Tuko na mama Janet Ongera huko nyuma, na tuko na Gloria Orwoba sijamuona, na tuko wako mbele. Tuko wa mwisho huko nyuma, tuko na Jane Nyaboke Matoke wa chama ya PLP, anatafuta ugavana hapa Kisii. Asanteni, motigare buya.
Harambee! Na Simba oye! Kisii oye! Matiang'i oye! Asanteni sana. Kama vile mmesikia, mimi ndiyo kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU. Ile chama ilikuwa inaongozwa na Mzee Kibaki, ikafanya kazi mingi sana Kenya. Na sisi sasa tunasema PNU, tunasema twende kazi. PNU! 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 Asante sana. Mnajua pia Jubilee ambayo sasa presidential candidate ni Bwana Matiang'i na PNU tunafanya kazi pamoja. Tulishikana tukasema tusaidie Matiang'i akuwe president wa Kenya. Hivyo vyama viwili ambavyo vilifanyia Kenya kazi mingi. Na tumeona pale Kenya imefika, inahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa kazi. Mtu ambaye ana uzoefu wa nini? Wa kazi. Kwa sababu tulifanya makosa, tukapatia watu wa mdomo na waporaji serikali. Wakatudanganya huku kwa kama kanisa, wakiongea kama malaika, tukafanya makosa, tukapeana kazi kwa watu ambao hawajui kazi, ni mdomo na wizi. Sasa sekta zile mingi za Kenya zimesambaratika. Elimu ambayo ilikuwa imetengenezwa vizuri na huyu na Kibaki imeenda chini, ama haijaenda chini? Kuna elimu imebaki? We huwezi lipa fees kwa sababu ya gharama, na hata hujui wanafunzwa nini, hata curriculum haijulikani, si ndio? Hiyo imeharibika. Ile Bwana Matiang'i alikuwa ametengeneza wakiwa na Uhuru, hata Kibaki na hata wakati wa wale.